Rapa Nicki Minaj na Lil Wayne hawatoshindana tena kwenye mauzo ya albamu zao mwezi ujao baada ya Nicki kuamua kusogeza mbele tarehe ya kuachia albamu yake mpya Pink Friday 2. Albamu hiyo ya Nicki iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa ilipaswa kuachiwa Novemba 17, siku hiyo hiyo ambayo Lil Wayne na 2 Chainz wanaachia albamu yao ya ushirikiano Welcome to Collie Grove. Jumanne hii kupitia Insta Live, Nicki amewaambia mashabiki wake kuwa albamu hiyo itatoka siku ya birthday yake Ijumaa ya Disemba 8. Kwenye live hiyo, hitmaker huyo wa Super Freaky Girl amesema uamuzi wake wa kusogeza mbele ujio wa Pink Friday 2 ulifanyika muda uliopita na kukanusha kuwa Lil Wayne aliivamia makusudi tarehe yake. Nimebadilisha siku ya albamu yangu, imebadilishwa kwa muda sasa nyuma ya pazia. Kama unavyojua, Weezy na 2 Chainz wametangaza tarehe yao. Unajua jinsi mimi na Weezy tulivyo, amesema rapa huyo. Asingefanya hivyo kama hiyo ingekuwa ni tarehe ya albamu yangu. Kwa hiyo nataka kuhakikisha mnalijua hilo, sababu nimeona baadhi yenu mkiuliza kuhusu hilo. Aliendelea kwa kuambia kuwa sasa albamu hiyo itaachiwa siku ya birthday yake na kwamba Pink Friday 2 imecheleweshwa sababu ya masuala ya shipping ya nakala za vinyl za albamu yake. Tuliishia kushindwa kupata vinyl kwa wakati kwa ajili ya wiki ya kwanza na zingepatikana Disemba 1 wiki inayofuata. Kwa hiyo nilichagua kati ya Disemba 1 na siku ya birthday yangu. Kwa hiyo nilichagua birthday yangu, ameongeza. Nicki Minaj ameeleza kuwa bado Disemba 8 itakuwa ni Ijumaa kubwa kwa kuwa anatarajia kutangaza ziara yake siku hiyo hiyo. Hebu msikilize hapa alipokuwa akitoa tangazo hilo.
So I've changed my album date to, and it's for a reason that the Barbs will be in agreement with. Trust me. When I tell you why I changed it, you will be like, you did the right thing, Nick. The new album date is, thank you at dev_155, you asked right in time. The new album date for this incredible body of work that I'm so proud of is on a very special day to me and to the Barbs. It will come out on my birthday. Pink Friday 2. Yes, at Nick Gibson _. Pink Friday 2. I am so happy to announce will be out on my birthday, December 8th. I'm so filled with emotion about it because y'all know it's been a long time coming to get here. So I love y'all. The stuff that I have recorded is just like, oh my God, I want my fans to hear it. I couldn't share it with you guys right away, but nevertheless, it's happening. We ended up not being able to get the vinyls in time for first week, and they were actually available for December 1st week, which is the following week. And so I chose between December 1st and my birthday, and I chose my birthday, right? Now, here are the other two announcements. Something that my fans have been asking me nonstop, and I could not answer, and I kept on purposely ignoring the questions, acting like I did not see them. Something that my fans have been waiting for a very long time. Something that my fans associate my albums with, my eras with. The new perfume is coming out on Joe, first give us the two dates, and then I will tell them the two partners.
December 13,
So, December 13th and
December 26th.
December 26th. And our partners are Amazon and JCPenney. Woo! Yes. I am so freaking excited. And the name of it, you might ask? Well, Pink Friday 2. So shout out to Amazon. Shout out to Amazon. Shout out to Amazon. Shout out to JCPenney. J J J J J C Penney. J J J J J C Penney. Brrr.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.